Sijui, lakini nasikia video yake yani ilionyesha matumizi ya mafuta zaidi.
Ili trend sana.
Kwa hiyo mtu kama Jackie Wolper au Aunty Ezekiel, yani wauze mafuta anavyouza kile kifaa hawezi kukifikia. Kwa hiyo niliona hivyo.
Moja kitu chenye ukakasi nadhani hata watu ambao wameitazama ile video ni tuzo ya Juma Lokole. Ulisema hujui umpe Juma Lokole, lakini huwezi kujua Juma Lokole yupo kwenye jinsia gani. Watu wengine wanaweza kujiuliza, mbona utani kama unaenda kwenye ukweli hivi kwa ndugu yangu Dulla, kwa sababu wengine wanajua kabisa Juma ni Juma, ni mwanaume. Wewe ulikuwa unasema kwamba tuzo umpe kwenye jinsia gani?
Juma ni mwanaume ndio. Juma ni mwanaume lakini si hasa mambo ya ombe mambo ya kike.
Ulijiuliza swali.
Kwa hiyo ile ni mwanaume inaeleweka hivyo. Kwa hiyo niliiweka tu katika kuleta hiyo tu chachu ya wimbo, lakini inaeleweka Juma ni mwanaume na ana mpenzi wake, hamna kibaya. Yeah.
Goma limekuwa kubwa sana.
Da mwanangu acha, yani mimi mwenyewe nimeshangaa sana.
Kwa nini leo hujaiperform Dulla? Wakati leo ndo siku ya kwanza. Mimi unajua niliwaahidi kabisa watu wa Tegeta kwamba wanaenda kuisikia kwa mara ya kwanza.
Ni kweli, ni kweli, lakini sasa unajua, ujue muziki ulivyo inategemea vibe lipoje. Ile nyimbo ni ya kusikiliza, afu pale ukiangalia wale machizi wale washachanganyikiwa. Kwa hiyo mimi naangaliaga mashabiki zangu. Ndio maana niona kuna sehemu naenda hivi nafanya show hata sishangilii wala nini. Lakini fresh naua kwa sababu tunaimba kutokana na mazingira. Kuna mazingira yanakuruhusu kuamsha, kuna mazingira hataki kuamsha, anataka uimbe. Ndio pale sasa tunaona tofauti za Dulla Makabila na wapiga kelele wengine. Sio, unaelewa? Tukishakutana pale kuna meza kuu, pale kuna waziri, kuna mama, kuna naibu waziri Doto Biteko. Ehe, ukicheki huku kuna makamu wa rais. Yaani mwenyewe unaona kweli mimi pale nitaimba kitu gani?
Makamu wa rais naingia na nini?
Utaimba. Kwa hiyo kama muziki wako wa kuungaunga huwezi kuwa na confidence ya kuimba pale.
Sawa. Huu msimu umekuwa mzuri sana Dulla, kwa sababu sasa hivi tunaona festival nyingi zimekuwa zinaanza. Wasafi Festival hapa, Nandy Festival, lakini pia kuna Fiesta ambayo soon inaenda kuzinduliwa. Umekuwa familia kwa wasanii wote. Mimi sitaki kusema kwamba Dulla una matabaka. Mimi nishakuona mwenyewe mara kadhaa umekuwa na love sana na Diamond, umekuwa na love na Nandy. Ikitokea hapa karibuni Diamond akakuhitaji kwenye Wasafi Festival,
Naenda, why not? Naenda nafanya na fresh.
hakuna shida.
Hamna shida, sidhani kama kuna shida. Sina mna shida sababu hata Diamond mwenyewe tukikutanaga labda watu wa chini yake tu wale ambao hawajui, lakini yeye mwenyewe naona ana shida. Yeah.
Tuzo ya Mbosso utampelekea kwa sababu Mbosso mwanao sana, unajua tuzo yake ile uliosema.
Mbosso naweza ngampelekea kwake au nikaenda studio kwao pale nikaacha, yani Mbosso vyovyote, au nikatafuta kwenye videmdem vyake ambacho nina namba yake nitapeleka, yani popote, yani Mbosso tuzo yake nafika kimpango wote. Katika wasanii ambao tuzo yao haisumbui ni Mbosso. Yeah.
Sawa. Tuzo ya Jux hujahitaji pale.
Jux hajaingia kwenye kinyang'anyiro changu.
Lakini sasa hivi si unaona ndugu yako ndo ametoka kumvesha mtu pete usiku huu.
Labda tuangalie za mwakani, lakini kwa sasa hivi kakosa Jux. Yaani ni mwanangu.
Amechelewa.
Ni mwanangu sababu kwenye kipindi mchakato unafanyika alikuwa bado penzi lake halijaanza. Kwa hiyo ikachelewa Juma.
Sema anawakilisha vizuri sana Dulla.
Juma Nabii akazane kwa sababu kitendo cha kudate na yule dada, ikitokea Juma hata kama akawa labda kitandani hayuko vizuri, hajizalilishi yeye, yani Juma anakuwa analiangusha taifa. Inabidi ajue hilo, yani ajitahidi sana, yani ajue kabisa pale anafanya kazi ya kizalendo. Yeah.
Ya kuibeba taifa.
Yeah.
Dulla bwana. Okay, kipindi cha kati hapa Dulla, nilikupa hongera sana kwenye ngoma yako Pita Huku. Na uliniahidi kwamba kuna ngoma nyingine unaweza ukaiachia.
Yeah.
Tumeona utofauti wa hii ngoma ya Tuzo, idea na kila kitu. Nataka uambie Watanzania ambao wanakuangalia, kwa sababu ni swali langu la mwisho na pia nitamaliza kwa sababu ya
Wimbo wa tuzo ulikuwepo before hata hizo tuzo hazijaanza. Hii idea ilikuwepo. Idea ilianza toka huko nyuma. Hata Pita Huko ilikuwa bado haijatungwa, ishatungwa.
hii ilikuwa tayari.
Hii tayari. Yaani hii nyimbo ni ya zamani kuliko nyimbo zote. Na zikifanyaga nabadilishaga tu mazingira. Yaani kutokana na nyakati zinazokwenda, natoa jina hili, naweka jina hili, lakini nyimbo ni ya muda sana.
Mimi niipe muda kama mwezi mmoja hivi Dulla, mimi nadhani tutaonana tena mimi na wewe tuizungumzie.
Hii
Maana imekuwa ni mapema sana, unajua, hapo mimi naiona kubwa kinoma noma.
nyimbo ni kubwa sana. Nyimbo ni kubwa, yani watu wanajaribu tu kushindanishanisha, lakini ukweli uko pale pale. Yaani nyimbo ni kubwa na mimi ni mkubwa, ndio maana toa nyimbo kubwa.
Sema kuna kauli ya ndugu yangu hapa, nadhani nilisema nikikutana nawe nitakwambia bwana. Meja anasema hivi, kwa nini yeye kila akitoa ngoma yake lazima Dulla atoe? Nadhani ndugu yangu nakumbuka hili swala aliniambia pale, nikasema nikikutana na Dulla nitamuuliza kwa nini Meja anasema kwamba yeye akiachia kazi na wewe kama unampandishia hivi unataka kumzima.
Amna, Yaani yeye ndio ratiba yake imeingiliana na ya kwangu, kwa sababu ratiba yangu mimi lazima iwe rasmi. Mimi ni msanii ambaye natambulika kiserikali kwamba ratiba yangu mimi inaendaje, sawa, ili aweze kuifuatisha. Kama akihisi mimi natoa, yeye akaushe kwanza, kwa sababu nyimbo zangu ni kubwa always, yani hiyo inaeleweka. Kwa hiyo sio tu huyo, wasanii wengi wanajaribu kushindana na Dulla, wakogo wengi. Yani ngoja nikwambie kitu kimoja bro, wasanii wa Singeli inabidi waelewe kitu kimoja, sawa bwana. Kunipenda wasinipende kwa sababu ishatokea ni hater, sawa eh? Lakini kuniheshimu ni jukumu la kila mmoja wao. Yani wasanii wa Singeli inabidi waelewe. Mfano mtu kama Diamond unaweza kuwa umpendi ndio, lakini inabidi umuheshimu kutokana na vitu ambavyo wanaufanyia muziki wako. Mimi ninapofanya kitu kikubwa kwenye Singeli, faida inakuja mpaka kwao. Si unaelewa vizuri eh? Na ufanya ngoma kali, Singeli inabidi inazidi kubaki pale. Mimi ndo msanii wa Singeli pekee ambaye nina uwezo wa kufikisha viewers milioni 1 kwa siku. Ndo msanii wa Singeli pekee ambaye hakuna msanii aliyevunja rekodi ya kufikisha wimbo trending namba 1.
Namba 1, sure.
Hakuna. Ndo msanii pekee wa Singeli ambaye Mheshimiwa Rais ananitambua. Kuna kukujua na kuna kukutambua, ni kwamba asante Dulla Makabila na vikundi vingine vilivyopo. Kwa hiyo wengine wanajulikana kama vikundi vilivyopo vya wauni.
Tumalize na mdogo wako bwana Jeffo. Jeffo sogea bwana, tumalize na familia. Kijana wako huyu bwana amepambana sana na butterfly yake. Una comment yoyote juu ya kijana wako?
Sasa nimpambana Butterfly, nimpambana naye sana.
Omba marani, mtoe. Simjui, afu J4 acha kujitengeneza mazingira.
Pambana mpaka Bagamoyo kuna kupeleka nakupeleka Bagamoyo kusika.
Sawa. Sawa, hayo tuzungumzie show leo Dulla.
Kaua mwanangu, huyu mwanangu sana, mwanangu wa faida. Kitambo sana mtia mago. Dulla kaua, nimemleta Butterfly hapa. Wasanii wengi wamepita hapa Singeli. Nimemleta Msizo. Utanahisi Msizo ndo alikuja tu wa Singeli. Lakini nikawaza nikamwambia mwanangu Dulla bwana. Simu nyingi. Nikaona ngoja nimpe kipindi. Kweli mwanangu hajaniangusha na kaua. Ila shida yake moja. Advance hata kumtumie kwenye simu, mpelekee kwake tena masharti na yeye.
Masharti ya kupokea hela.
Ana masharti ya kupokea hela na ana siku zake za kutoa hela. Naambia uniokoteshe, kakataa, anakwambia leo sitoi hela nakurushia. Kweli lakini karushia kwenye simu eti. Lakini hela anazo jue. Kwa hiyo anafanya kitu kwa masharti, ndio hapo tunavyoshindana mimi na yeye.
Sawa, kwenye upande wa Singeli leo unaonaje kwa upande wa Dulla?
Ah, mwanangu kaua.
Kaua sana.
Dulla kaua, kaua, kaua. Dulla anajua.